Katika hali isiyokuwa ya kawaida, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Stephen Wasira ameingia kwenye msuguano na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutokana na kauli aliyoisema. Habari inasema unaweza ukawa ni mvutano mpya kuhusu katiba kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira kusema kuwa hoja ya kutaka mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 imechelewa. Wasira ametoa kauli hiyo leo ambayo ilikuwa ni jana Alhamis Januari 23, 2025 jijini Dodoma katika hafla ya mapokezi katika makao makuu ya chama hicho, ikilenga matamshi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye alisema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho, Lissu alisisitiza kuwa mabadiliko ya katiba ni lazima kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mvutano huo unaonyesha changamoto zinazozikumba juhudi za kutafuta maridhiano ya kitaifa huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukikaribia. Lissu alisema Chadema inakubaliana na mawazo ya maridhiano, lakini kwa sharti kuwa yatakuwa na mwelekeo chanya, alisema alipokuwa anahojiwa. Katika hali nyingine, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amewataka watumishi wa umma kutojihusisha na shughuli za siasa kama ambavyo sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma zinaeleza. Binafsi naona hili ni gumu kutekelezeka, maana watu watahoji wakuu wa wilaya na mikoa nao sio watumishi wa umma. Mbona kila siku tunaona viongozi wa chama tawala wanazunguka na watendaji na watumishi wengine wa umma? Mikutano ya hadhara ya chama tawala unakuta watumishi wa umma wanalazimishwa kufika muda wa kazi. Au siasa zipi hapa zinazozungumziwa? Hawa watumishi wa umma ni pamoja na walimu na watendaji. Kundi hilo lilitumiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia uandaaji, uteuzi na mgombea na wagombea, kuwaegua wapinzani, kusimamia uchaguzi, kukuwa wanashughulisha na siasa nyingine wala hatoona wakiguswa. Hizi double standards ndiyo hatuzitaki, vinginevyo serikali isituzungumzie hili. Kila leo tunaona watumishi mbalimbali wamevaa sare za chama, lakini TAMISEMI ipo kimya. Ni vyema walimu waondolewe kwenye kazi yoyote ya kisiasa, kuanzia kuandikisha wapinzani, wapiga kura, kusimamia uchaguzi na kuwa mawakala. Hili itasaidia sana kuwa huru na kufanya kazi zao bila kuwagombanisha na jamii, kutoona na siasa. Mara zote serikali inatumia walimu, polisi, na uchaguzi ukipita inasahau. Ngoja tuone uchaguzi serikali kuu kama hamtautumia. Msomaji, hii ni barua ya wazi ambayo imeandikwa na mchambuzi wa siasa ambaye anasema hili la watumishi kutojihusisha na siasa ni gumu kutekelezeka.